Ndugu zangu, nimefurahishwa sana kupata fursa hii kwa dhamana ya kuwa mtendaji wa chama, tena mtendaji mkuu, kuwa mtu wa kwanza kufungua mafunzo ya kwanza baada ya uchaguzi wa ngazi ya shina na tawi kukamilika nchi nzima, na mafunzo haya kufanyika kwenye makao makuu ya nchi, jiji la makao makuu ya nchi, kwenye ukumbi wa makao makuu ya chama chetu, ukumbi wa Jakaya Kikwete. Kwangu ni bahati kubwa, lakini kwenu pia ni bahati kubwa. Na mara nyingi wa kwanza hupewa vingi kuliko wanaofuata. Kweli si kweli? Hongereni sana kwa kupata fursa hii. Ndugu zangu, kabla ya kuja hapa nimeanza kupitia na kuweka jiwe la msingi la uzinduzi wa maduka 172 ambayo yanajengwa kwenye pembeni ya uwanja wa Chama cha Mapinduzi, uwanja wa Jamhuri. Mradi huu unajengwa chini ya uratibu na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa wa Dodoma. Mradi huu ni mkubwa, kwani unatuhakikishia baada ya muda mfupi kuanza kupata mapato yasiyopungua ya bilioni 1 kwa mwaka. Hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo ni la kuigwa na ni la mfano. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya mkoa, kwa kuona umuhimu wa kujielekeza kwenye kujiimarisha kimapato na kiuchumi. Nimefurahishwa sana na kasi ya ujenzi, kwani ndani ya miezi mitatu tayari kazi iko kwenye 95%. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni viability ya mradi. Mradi utajengwa na kukamilika kwa milioni 900 na kidogo, lakini ndani ya mwaka mmoja baada ya kurejesha kile kiwango ambacho kitakuwa kimewekezwa ndani ya mwaka mmoja na miezi 10, baada ya hapo chama kitakuwa kikipata shilingi bilioni 1.08, fedha ambazo ni nyingi sana, fedha ambazo zitasaidia sana kusukuma gurudumu la kujikwamua na kujiendesha kwa kujitegemea badala ya kutegemea hisani. Siasa ni uchumi. Bila uchumi siasa haiwezi kuwa imara. Hapa nikiuliza swali, mabalozi nyosheni mkono, mna tatizo la kwanza kubwa, tatizo gani? Mtaniambia posho. Uongo ukweli? Uongo ukweli? CCM oye! Sasa bila uchumi hiyo tutafikiaje? Si lazima kwanza tuimarishe uchumi ili mambo yatunyokee, kweli si kweli? Nitoe wito kwa ngazi zote za watendaji wa chama chetu, kuanzia ngazi ya tawi, kata, wilaya, mikoa yote nchini, lakini na makao makuu ya chama, kuwekeza nguvu kwenye uwekezaji na ujengaji wa uchumi kwa chama chetu. Tukiboresha uchumi wa chama chetu, yote yanawezekana. Mambo yetu yatakuwa rahisi. Hatutakuwa tukikimbiana kimbiana kwenye masuala ya msingi, mambo yetu yatakuwa rahisi. Kweli si kweli? Kwa hiyo nisisitize hili liwe ni mfano, na hivi karibuni tutaanza kuchukua mikoa ambayo imelalalala kuja hapa kujifunza, waje waone wilaya zilizofanya vizuri, lakini waone na mikoa iliyofanya vizuri. Mkoa wa Dodoma ni miongoni, hongereni sana.